Jumamosi ya Septemba 2 mwaka 2023, karibu kwenye mwanzo wa miezi ya ba Septemba, Oktoba, Novemba na Disemba. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, karibu sana mwanamichezo. Leo ndio ile siku ambayo draw ya African Football League inakwenda kupangwa. Tumezoea kuita Super League. Mnyama Simba Lunyasi akiwa kwenye draw hiyo, tutaraji kwenda kumshuhudia yule ambaye ataanza ama atakwenda kuanza kwenye ufunguzi wa michuano hiyo ambao heshima yake imepewa taifa la Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa, ndipo ambapo itakwenda kuzinduliwa leo. Lunyasi mnyama mkali wa mwituni anakwenda kumfahamu mpinzani wake. Karibu asubuhi hii tutazame taarifa mbalimbali za kimichezo zilizoandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti ambao hivi leo wale wahariri wa habari za michezo wameamka nazo na wamezipa kipaumbele kupitia kurasa zao za mbele na kufahamu zipi kubwa za kimichezo. Nimekuambia naitwa Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jackie Kivoice, na mkononi mwangu naanza na gazeti la Champion, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, kama ambavyo nalishuhudia katika ukurasa wake wa mbele hivi likiwa linaonekana picha kubwa ya kikosi cha Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, wekundu wa Msimbazi Simba. Anaonekana hapa nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala akikumbatiana na Wile Somba Onana. Hapana shaka ni moja ya shangwe katika miongoni mwa mechi zao walizopata matokeo. Na draw ya Super League ikipangwa, Simba watoa mkwara mzito. Draw ya Super League ikipangwa, Simba watoa mkwara mzito. Kigogo atamba, tutawasha moto. Uso kwa uso na Waarabu Mamelodi. Uso kwa uso na Waarabu na Mamelodi. Wapinzani wa Simba ni hawa hapa: Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, wako Al Ahly kutokea kule Cairo Misri, wakati wapo Esperance de Tunis na Wydad Athletic Club Casablanca kutokea kule nchini Morocco. Kisa Waarabu, Gamondi apiga stop bata la wachezaji wa Yanga. Kisa Waarabu, Gamondi apiga stop bata la wachezaji Yanga. Aliita fasta jeshi kambini. Skudu asuka mpango mzito, aongeza nguvu. Fainali Shigongo Cup ni Septemba 9, wakati mitambo ya kualiza wa Zambia yasukwa. Mitambo ya kuwamaliza wa Zambia yasukwa. Arsenal dhidi ya Manchester United ni vita kesho. Alafu Maxi awawashia taa ya kijani El Merreikh. Maxi awawashia taa ya kijani El Merreikh. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion likiwa linasomeka hivyo. Tukitazama ukurasa wa nyuma mahususi kwa habari za kimataifa, Haaland abeba tuzo ya UEFA. Brighton rasmi wamalizana na Fati, wakati makundi UEFA Man United wapewa Bayern, Arsenal vibonde. Makundi UEFA Man United wapewa Bayern, alafu Arsenal vibonde. Ni ile kiu ya mashabiki wa soka kutaka kujua nani atapangwa na nani kwenye ligi ya mabingwa Ulaya kwa maana UEFA ilifika mwisho baada ya juzi Alhamisi makundi hayo kupangwa, huku Manchester United wakipangwa kundi moja na mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich. Ndilo ambalo linaandika gazeti la Champion, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Nikiachana gazeti la Champion, natazama gazeti la Mwanasport ambao na lenyewe pia ni mahususi kwa habari za michezo na burudani. Katika ukurasa wake wa mbele picha kubwa inaonekana hapa, takwimu za magoli ya bila shaka ni Maxi Mpia Nzengeli, discipline master ama mwalimu wa nidhamu, akiwa hapa na shughuli yake zikiwa zinaonekana. Max Nzengeli azua hofu. Inaonekana hapa takwimu dakika 87, pasi na kukimbia. Kuna pasi inaonekana hapa kimpasia Yao Kouassi Attohoula. Spidi ya mpira ni kilomita 64.7 kwa saa, umbali wa mita 70, wakati sekunde 10 hapa inaonekana pia ni bao la tano wakati akipiga, anasema jamaa alipiga pasi ndefu kisha akakimbia umbali wa kama mita 70 kwa sekunde 10 kwenda kufunga, na hii ni ile shuti ambalo alipiga na kumlazimu mlinda mlango wa JKT Tanzania kupangua mpira huo na yeye kurejea tena. Inaonekana hapa 4 ni mabao aliyofunga katika michuano yote, 19 ni mabao aliyofunga kwenye Yanga kwenye mechi 6, kwa maana mabao ambayo yamefungwa na Yanga kwenye mechi 6, alafu 9 ni mastaa waliofungia Yanga hadi sasa. Kocha atoa tahadhari mapema. Kocha atoa tahadhari mapema. Chama Onana wapewa kazi maalum. Mechi ijayo ni Dynamo, ni dhidi ya Power Dynamos Jumamosi ya Septemba 16. Kumekucha CAF Ligi.
Idadi ya klabu shiriki za michuano hiyo kwa maana timu 8. Jinsi ya usajili ulivyofunga kibabe kule Ulaya. Sajili za lala salama bara, Novatus kuivaa Barcelona Ulaya. Ni mchezaji na kiungo wa kimataifa Tanzania Novatus Dismas Mrosh ambaye yeye yuko Shakhtar Donetsk kwa mkopo na anakwenda kuumana dhidi ya Barcelona kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hatua ile ya makundi. Ukurasa mbele wa gazeti la Mwanaspoti kwa hivyo, wakati ukurasa nyuma huku wanalia kule wanacheka, taarifa za makundi mabingwa Ulaya zikionyesha hivyo, kundi A, B, C, D, E, F, G na H yakiwa yanaonekana hivyo. A yuko pale Bayern, Man United, Hoffenheim pamoja na Galatasaray, ni ile kundi la Manchester United. Ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti pia mahususi kwa habari za michezo na burudani. Wakati tuzame gazeti ambalo ni mahususi kwa habari kutokea kwa wananchi Yanga Afrika, hili ni gazeti la Wananchi na lenyewe pia kwa haraka haraka tutazame hivyo ambavyo linaonekana mastaa wa kikosi cha Young Africans. Yanga hii atapigwa mtu 10. Gamondi akolezea moto nyota wake. Ibenge itabiria Yanga mataji. Yanga baba lao kwa pasi. Kipa JKT ampigia saluti Aziz Ki. Aziz Ki ana jambo ligi kuu. Mayele apiga hat-trick kwa Pyramid, wakati El Merreikh ya mofia Maxi. Ndivyo ambavyo inaonekana hivyo. Yao yao anasema mtazidi kufurahi. Huyo ni mlinzi wa kulia wa Yanga Afrika Yao Kouassi Attohoula. Na katika kurasa ya nyuma hapa inaonekana makala ikiandika kwamba hawatoki El Merreikh, kitanzi chao kwa Yanga. Ndivyo ambavyo inaonekana habari picha kubwa akiwa anamuonyesha mtaalamu Master Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha wananchi Yanga Afrika. Nikitokea Jangwani na kwenda kwa pacha wake Msimbazi, yeye anasemaje? Nini ambacho ameandika hivi leo hapa kama ambavyo unashuhudia hivyo. Miquissone asema Simba itawaombwa wengi, awataja Chama na Firi. Kwa mikakati hii wa Zambia wanakufa nyingi. Ni mipango kazi ya Robertinho, asema hatuitaki tena robo finali CAF. Ndivyo ambavyo inaonekana hivyo. Wakati akichora ramani anamvisha mabomu Fabrice Luamba Ngoma. Chama mapema tu huyo Zambia. Ni ukurasa wa mbele, wakati ukurasa wa nyuma anaonekana Spurs Charlie kwa Adebayo, wakati kama kawa Guardiola asema anabeba tena ndoo ya UEFA. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzitazama taarifa za kimichezo kupitia kurasa mbalimbali za magazeti, tukihitimisha na gazeti la Msimbazi ambalo ni mahususi kwa zile taarifa za kimichezo za kutokea pale kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa.